Maombi ni nini? Kwa wale waandikaji, maombi ni nini? Maombi ni silaha ya mwamini inayomsaidia kutembea katika ufalme wa Mungu. Maombi ni silaha ya mwamini inayomsaidia kutembea katika ufalme wa Mungu. Amen.
Amen.
Kwa waandikaji, somo langu nasema maombi ni nini? Pia unaweza ukaandika maombi ni silaha inayomsaidia mwamini kutembea katika ufalme wa Mungu, kuenenda katika ufalme wa Mungu. Tutasoma kidogo katika kitabu cha Efeso 6 mstari wa 10 hadi 18. Tutasoma kwa haraka kidogo kulingana na muda wetu. Kuna hali ya fika? Amen. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Efeso 6 mstari wa 10 hadi 18. Neno la Bwana linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila zote za Shetani. Namba 12. Kwa maana kushindana kwenu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuwatimiza yote kusimama. 14. Basi simameni hali mmejifunza kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. 15. Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hili na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona jinsi ya uombaji. Unajua sijui nisemeje, kizazi cha siku hizi kimekuwa cha wavivu. Yaani tumekuwa wavivu katika kuomba. Sijui niseme, tuseme tumetengeneza kizazi cha wavivu kuomba. Unajua watu wengi wanaotafuta miujiza ni wale ambao sio waombaji. Na katika vitu vilivyonigusa sana Jumapili iliyopita ni jinsi ya imani. Watu wengi hawatambui kwamba wanakimbilia miujiza kuliko imani yao wenyewe, kwa sababu mtu ukiwa hivi vitu unakimbia sana miujiza kuliko imani. Somo la Jumapili, kama mtu alikuwa serious na ile neno, kiufupi mimi serious ilinigusa sana, kwa sababu nilitambua nikajua kwamba kiwango cha imani yako ndicho kinachofungua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi sana wanakimbilia miujiza. Yaani yeye ukimwambia habari za Mungu hajui. Na niwaambia siku moja kwamba mtu yuko tayari kwa chochote, lakini usimwambie kusoma Biblia. Yaani mtu anaenda kanisani kwa sababu ya mafuta na vitu gani na vitu gani na vingine, yeye katika habari za Biblia usimuulize. Yaani masuala ya imani hayupo, katika habari za kusoma neno hayupo. Yeye anachojua akienda kanisani kupata mafuta, vitu gani na vitu gani na vingine. Na ndio maana shetani amepata nafasi katika ulimwengu huu. Amejua watu wanataka miujiza na hawamtaki Mungu tena. Wanataka tu miujiza ghafla ya ajabu na ambayo haieleweki, lakini hawataki neno la Kristo, hawataki neno la Injili. Watu ndio maana unaona anakimbia miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila tu mimi nisikufiche, nikwambie ukweli. Ukiona mtu anakimbia miujiza, ujue mvivu kuomba.
Hamna mtakatifu wa kweli ambaye anakuwa serious kwenye maombi, anakuwa serious katika kuomba, alafu mkuta anakimbia vitu vya miujiza. Amen. Ukiona mtu yeyote anakimbia miujiza, ujue ni mvivu kuomba. Maana siku hizi tumetengeneza kizazi cha wavivu kuomba. Hamna uombaji siku hizi, watu wakimbilia mafuta, upako, hamna hicho. Ndio maana ukienda kwenye familia mtu umeokoka, acha kujilinganisha na wale ambao hawajaokoka. Onyesha thamani yako ya wokovu na wale wapate mfano wa kuiga kwako, kwa sababu familia nyingi tunazoishi nazo siku hizi au nyingi.